La Umoja. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Tusalie kwenye ulingo wa maandamano ambapo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amerejelea msimamo wa serikali kuwa katu haitaruhusu maandamano ya upinzani yaliyopangiwa juma lijalo. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi leo, Kindiki amesema maandamano hayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali na serikali itafanya kila iwezalo kuyazuia. Haya yanajiri huku viongozi wa Azimio wakishikilia hawatatishika na wanachokitaja kama njama ya serikali kuwadhuru ili kusambaratisha maandamano yao ya juma lijalo. Anavyoarifu Alan Ochanda, viongozi wa makanisa bado wanashikilia ipo haja ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kumaliza mtafaruku huo kupitia mazungumzo.
Tishio la upinzani Azimio kuandaa maandamano juma lijalo siku tatu mfululizo, kulingana na serikali ni njama tu ya kuharibu mali na kulemaza uchumi. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameonya vikali kuhusu mpango huo na kusema katu serikali haitaruhusu maandamano hayo kuendelea, akidai wanaazimio wanatafsiri visivyo katiba ili kuendeleza maandamano. Wanaazimio hata hivyo wanashikilia mpango wao utaendelea mbele, huku wakidai baadhi yao wamepokea vitisho kuasi mpango huo.
Unatutisha ati hata hii wiki mtaendelea na hiyo vitendo. I stand here today to promise all those criminals who are preparing to loot property, to kill people, to burn buildings, to paralyze the economy, to terrorize everybody. I am ready for you. We are ready for you. Not just in Nairobi, in all the 47 counties of the Republic of Kenya. We are ready.
There are threats of us being arrested, threats of some of us being assassinated. And there are meetings that have taken place in different places, including State House. And there are utterances that have been made openly by none other than Dr. Ruto himself, his Minister of Interior, Professor Kindiki, and his deputy, Gachagua, where they have sworn that there will be no more demonstrations in Kenya. Our position as Azimio is that what they are saying is tantamount to suspending the Constitution.
Tangu kushuhudiwa maandamano Jumajana, Kenya Kwanza na Azimio wamekuwa wakitupiana cheche za maneno, serikali ikisema inachokifanya upinzani si maandamano yenye msukumo wa kweli, na hata kumtaja rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama mfadhili wa maandamano wakimtaka kukoma. Viongozi kutoka pande hizo mbili wakiendeleza majibizano hayo, kila mmoja akishikilia msimamo mkali licha ya jamii ya kimataifa kupaaza sauti yake kuhusu mshikili huo.
The UN has said the force being used, including deadly force by the Kenya police, is something that goes against international human rights. It goes against our constitution that gives us that right. So we're expecting that they will listen.
Watu wa Sabatia tumesema hatutaandamana. Semeni hatutaandamana. Sisi tutaunga serikali yetu mkono, tuunge rais wetu mkono, na tunamwambia akae ngumu, kwa sababu Kenya hii iko mahali pabaya.
Jumajana viongozi wa kanisa walitoa wito kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kulegeza misimamo yao mikali na kuandaa mazungumzo, na hii leo wakarejelea wito huo.
The country is polarized. We have witnessed several deaths in the past week. We have seen loss of property. We have seen closure of businesses and essentially the economy slowing down. Then we appealed for dialogue, and now we appeal for dialogue.
Aidha, pande hizo mbili zimetofautiana vikali kuhusu mpango wa kutunga sheria ya kuwawajibisha waandalizi wa maandamano. Alan Ochanda, KTN News.
Na Rais William Ruto anaendeleza shinikizo la kutaka Jumuiya ya Afrika.